Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Hexibiwa Kireno.
magoli matamu.
Nixon Ochame.
Zote za Benki Kuu walipe, mimi siwezi kwa Yanga.
Sawa.
Na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga, piga picha hii.
Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Manara yeye tayari ndo mkuu wa idara ya habari na mawasiliano, wakati tulikuwa tunajua alikuwa yupo Hassan Bumbuli.
Hassan.
Nugaz yeye mhamasishaji tu kwenye kitengo chake. Sasa mafahari wawili hawakai zizi moja. Sasa kuna mafahari watatu watakaje zizi moja? Haji amelijibia hili kabla tujakuja kwako hapo Ali Kamwe kuweza kulidadavua na wewe. Hebu tuambie Haji, unaenda kufanya kazi vipi na wenzako kama mmejazana hivi?
Hawa watafanya makubwa kuliko mimi, Nugaz na Bumbuli. I promise you. Hawa tutafanya kazi kwa ushirikiano, wote tunajenga Yanga. Kwa hiyo bwana Nugaz, bwana Bumbuli, kwanza najuana nao before, tutafanya kazi kama timu kuhakikisha kwamba sio tu tunaishika mitandao ya kijamii, lakini tunaikamata nchi hii. Yaani nchi tunaikamata na tunaipeleka namna hii. Dar es Salaam Young Africans. Yanga ndio sisi. We are Nugaz, Bumbuli, tutafanya kazi pamoja na nakuhakikishieni mtasikia raha sana kufanya kazi na Bugatti. Sana. Mtaona raha, nitawapunguzia kazi, mtajisikia fahari kufanya kazi na mimi. Be comfort guys.
Promise you.
Eh?
I will promise you.
Sasa kuna kitu ambacho nilikuwa nakiona katika utengenezaji wa jezi kwa timu zote tu, sio
Turudi kwanza kwa Haji kwanza.
Mbona Jafari unatuvuruga Jafari?
Mbona turudisha kwenye jezi?
Jezi sisi tumeshaweka pembeni.
Tushatoka huko, tupo hapa kwa Haji, Bumbuli na Nugaz.
Sasa hivi nataka hapa sasa. Haji Bumbuli, Nugaz.
Sasa amesha promise kwamba watakuwa comfortable.
Hapana. Haji hajajibu swala la msingi ambalo nataka ajibiwe.
Yeah.
Yes. Yaani na nimekutana naye leo wakati tunatoka pale.
Na nimeona umeposti na Instagram, umemwambia brother unatukimbia.
Nimwambia hata pale nimwambia pia jana wakati tunatambulishwa ulisema waandishi wasiulize maswali wataharibu story.
Tutaharibu story.
Leo umekuja na mabouncer kama Harmonize. Yaani nafasi ya kusogelea hatuna. Nimeambia kaka tuna shida na wewe. Na mimi shida yangu ya kwanza kabisa nimwambia ya kwanza kabisa siku nikusogelea, nataka nikuguse. Ndio wewe.
Yaani uamini yani mpaka sasa hivi yani.
Nimguse kwenye mwili wake bali wewe. Kwa sababu aliwahi kusema kwamba ni maiti itafanya kazi Yanga, sio yeye. Ni mwili wake ukiwa umekufa.
Over my dead body.
Sasa kanimguse ni wewe kaka mzima? Nikijua ni yeye, milango yake fahamu iko sawa, ndio nitazungumza naye. Sasa akawa amecheka cheka, hata Instagram pia amekuja amereply amecheka. Yes, lakini nilipata bahati ya kukutana na Senzo, nikakutana na engineer, nikawauliza hilo swali ambao najua watu wengi linaumiza kichwa.
Amecheka.
Yaani namna gani Haji anakwenda kutumika. Hata hapo umemsikia anasema tutafanya kazi vizuri. Kazi gani? Kwa sababu unajua kazi ya Nugaz na kazi ya Bumbuli ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Hata katika katiba mpya ambayo Yanga wanaitengeneza, engagement hiyo uhamasishaji ni department sasa hivi rasmi.
Na ina ofisi kubwa nimeona.
Yani hiyo fans engagement ni department. Alafu Bumbuli masuala ya mawasiliano huko naye department yake. Kwa hiyo tayari zimeshatenganishwa kwenye katiba mpya. Sasa Haji kwa mujibu wa viongozi niliozungumza nao anakuja kudumbukia kwenye fans engagement.
Kwa fans engagement.
Yes, anakuja kudumbukia pale.
Ofisi moja na Nugaz.
Ehe, unaelewa? Anakuja kudumbukia pale. Lakini kwa sababu idara ya habari, mawasiliano na fans engagement na idara ya masoko zinategemeana.
Ndio.
Unajua hata ukiangalia kwenye club licensing anatakiwa patikane mkurugenzi wa habari na masoko. Hata Boniface Wambura pale TFF ni mkurugenzi wa habari na
Wambura.
Na masoko, yes.
masoko. Kwa hiyo itakuja kwa zinashirikiana hizi.
Pole.
Haji atakuja atakuwa anaingia huku, anaingia huku. Lakini akija huku anakuja kupokea kazi za kufanya. Bwana kuna hichi kinatakiwa kipush kiende. Kama kuna press imetolewa inatakiwa ipushiwe iye. Kwa nyinyi ndio mnakwenda kuzungumza na mashabiki huko. Kama mtu wa masoko tuna introduce jezi kama hivyo, kuna merchandise nyingine, sijui t-shirt, sijui kofia, sijui majarida, sijui chochote kile tunataka tupate viingilio kwenye mechi.
Labda kuna ofa.
Watu wa masoko wanazungumza na watu wa idara ya fans engagement, wanapush mzigo na kwenda hewani. Sasa baada ya kuambiwa hivyo nikamfuata Nugaz.
Kaambia vimba, akaambia vimba baba vimba. Tu vimba kama vimba. Bwana chuma kimekuja.
Nani boss?
Sikumuuliza nani boss. Nikamwambia chuma kimekuja bwana. Unasemaje? Bwana jamaa alikuwa very positive, huwezi kuamini. Kwanza alichonifurahisha Nugaz, ana appreciate kile ambacho Haji amekifanya kwenye mpira wa Tanzania. Unajua shida inaanzia mtu kutokukubali mwenzako. Shida inaanziaga hapo.
Ni kweli.
Yaani inawezekana Musa mimi na wewe tukaambiwa tuje tutangaze huko wote wawili. Mimi kama sitaanza ku appreciate mwenyewe Musa ni mtangazaji wa muda mrefu, ana experience kuliko mimi, hatuwezi kufanya kazi. Lakini Nugaz tayari ana appreciate kile ambacho Haji amekifanya kwenye mpira wa nchi hii. Anajua kuna mahala Haji amefika ndani na nje ya mipaka.
Yeah.
Kwa hiyo yeye ameichukulia kama sehemu ya yeye pia kama kuna njia ulikuwa unatumia bwana ambazo mimi nilikuwa sizijui, sasa ameleta zile siri hapa.
Kukua zaidi. Na hakuna ubishi, watu ni marafiki sana, hata wakati Haji yuko Simba.
Kwa hiyo sana, yaani wale ni marafiki, walichukua wanabishana tu kwa sababu ya Simba na Yanga.
Marafiki sana.
Sasa hivi urafiki wao umeunganishwa. Na ambacho unaweza kukiongezea Musa, hawa tu ni marafiki hata nje ya hizi kazi za mpira. Ya Nugaz na Manara ni marafiki nje ya kazi za mpira.
Ndio.
Walianza kuwa marafiki wakiwa wanakaa maeneo ya pamoja, walikuwa wanafanya shughuli za kidini pamoja, unaelewa. Kwa hiyo urafiki wao sasa unakuja kuingia kwenye kazi. Kwa hiyo Nugaz alivyoniambia tu vile, mimi nikasema sasa hakuna tatizo. Kama tayari mtu anaeletewa, mtu ana appreciate mtu anayekuja, hakuna shida tena. Shida ingeanza pale kwamba huyu mbona ana yani cha, unaelewa, yani umkubali kawaida.
Kawaida tu.
Kwa hiyo unaanza kutengeneza mazingira, lakini kama amekubali na mzee Bumbuli kazi yake itakuwa ni kutengeneza tu habari kukuzinani, basi hakuna tatizo. Sasa ni hayo ni maelezo, unajua hayo ni maelezo jinsi
Utekelezaji.
Utekelezaji ndio ambao unasubiriwa.
utakavyotekeleza wenyewe, unaelewa.
Hinjo, unalionaje hilo kwenye swala la utekelezaji? Linaenda kuwa?
Inawezekana kama kuna misingi ambayo itawekwa, kwa sababu ni sehemu ambayo wanakutana watu wawili ambao Ali kajaribu kuwaelezea kwa kina. Wanajuana, ni sawa mimi ninavyokijua kiganja changu cha mkono. Haji na Antonio Nugaz kwa kipindi kirefu wamefanya kazi pamoja, wanajuana hata kabla ya masuala ya mpira. Ni vile tu ambavyo wote tunafahamu Haji alikuwa akifanya kitu gani wakati huko upande wa pili, lakini pia hata wakati wa hamasa za timu ya Taifa Stars na pamoja na mpira wa Tanzania. Jaribu kufikiria alikuwa akifanya kwa ustadi wa hali ya juu, na hakuna ambaye anapinga kazi ambayo Haji amekuwa akiifanya kwenye kuhamasisha na kujaribu kuwafanya watu kufuata kile ambacho yeye anakiamini. So far ni dili zuri sana ambalo Yanga wamelifanya kwa kumpata mtu mwenye uwezo wa ushawishi. Yani kumshawishi mtu sio jambo dogo kamwe. Jafari pamoja na Michael na Musa, kumshawishi mtu kufuata kile ambacho wewe unakiamini sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana.
Nje aliweke sawa,
Kumshawishi mtu
liweke sawa, mwambie Injo aliweke sawa.
kumshawishi mtu wale
Yaani Yanga walimshawishi Manara.
Haji kazi yake ya kushawishi watu, sio Yanga.
Akasema Yanga wamemshawishi aje?
Yani mimi nasemea Haji kazi yake ya kushawishi mtu kufuata yeye anachokihitaji.
Wakati mtu jana anashukuru anamwambia Senzo, brother, brother.
Yeah, brother.
Lakini jana pia akasema kwamba kiasi cha fedha ulichomfuata nacho ingekuwa sisi waandishi wengine tungesaini siku ile ile. Jana alisema hiyo kauli.
Yes.
Kwani kasaini lini?
Alichukua muda kidogo.
Mbona alikataa maswali? Tungeuliza alisaini lini?
Tungeharibu story. Kwa hiyo kwenye engo hiyo ni good deal kwa upande wa Yanga, hasa kwenye hiyo sekta ambayo Kamwe kaizungumzia, masoko pamoja na biashara.
Yanga. Jafari, ukiwa afisa habari wa klabu lazima uwe mshabiki.
Na tunaye afisa habari hapa.
Yaani wewe wakati unaingia Azam FC ulikuwa ni mshabiki wa Azam FC ama ulikuwa na timu yako kati ya Yanga na Simba miaka ya nyuma?
Of course inaeleweka kwamba tumezaliwa kwa katika vizazi.
Ali
Haya lazima acheke.
Sasa swali ilikuwa straight.
akapata kigumizi.
Wakati unaingia Azam FC,
Yani
Ndio.
ulikuwa shabiki wa Azam au Yanga na Simba ndo
of course nilishaanza kuwepo Azam.
ulikuwa shabiki wa Azam?
Kwa umri wa Jafari kwa lazima ya
Before Isipokuwa huko the way back tangu tuko wadogo nini, si unajua timu ni mbili tu zilikuwepo zinajulikana.
Sasa usitaje.
Of course. Sitaji.
Timu zinaweka mbili tu, lakini mapenzi lazima uwe nayo, mapenzi lazima uwe nayo. Huwezi kufanya kitu ambacho mapenzi. Ndio maana Haji alikuwa anasema ukweli kwamba ana mapenzi wakati huo anafanya Simba, ana mapenzi na klabu yake ya Simba, na hata alivyoondolewa aliumia kwa kiasi fulani au kingine. Kwa sababu mapenzi kuyaondoa kunahitaji muda na ukae chini ufikirie vile vile kwamba naondoka kwenye klabu hii mimi naipenda. Kwa hiyo kuna mapenzi ya klabu mtu anayo, lakini kama Haji alivyosema jana, it's a professional. Professional, mtu anaweza kufanya kazi kokote. Sasa tumetolea mfano hapa wa mchezaji, unamtoa Simba unampeleka Yanga, akifika kule anasema yeye Yanga damu, na wewe unamtoa Yanga unampeleka Simba, akifika Simba anasema yeye damu, lakini anasema maneno yale kwa shauri ya maisha. Kila anapokwenda anasema anapenda pale ambapo amefika, au sio? Na amefika kwa maana kwamba kuna manufaa ambayo anayapata. Si maana yake si ndio hiyo? Sisi tulikuwa na wachezaji ambao walitoka Azam wakaenda Simba, lakini walienda walipofika kule wakasema wao wana mapenzi na Simba, lakini wakati ule kipindi kile Azam imewaacha au wameondoka, tayari walikuwa na mapenzi na Azam. Kwa hiyo mtu anasema ana mapenzi na sehemu ile ambayo anaifanyia kazi, anapata manufaa, si ndio maana yake bwana? Kwa hiyo Haji kusema kwamba yeye sasa hivi ana mapenzi na Yanga, usishangae siku nyingine akatoka tena akaenda biashara akasema ana mapenzi na biashara.
Mimi sina ubishi hata kidogo. Haji yupo Yanga kwa ajili ya kazi.
Na mimi
Hiyo
Professionalism.
nilikuwa nataka niongezee kitu
Yes,
Haji yuko
hapo.
professionalism ndio tunazungumza.
Yanga kwa ajili ya kazi. Lakini ishu ya ushabiki, inawezekana wewe Jafari, unajua wewe kesi yako tofauti kidogo.
Yeah.
Wewe ulienda Azam FC, wewe kwenda Yanga wala Simba.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hapo kidogo kuna utofauti. Wewe hapo moyoni za kwa ile Yanga na Simba kati ya zile timu moja unayo na Uazamu unao. Lakini Haji ni Simba bwana. Ni shabiki lakini pale anafanya kazi.
Musa, nilikuwa nataka niweke input kidogo tu hapo.
Sawa.
Sasa hivi Haji hatakiwi kutukumbusha kwamba ile nafasi ni nafasi inayohitaji weledi, professionalism. Hatakiwi kutukumbusha kwa sababu ni sisi waandishi wa habari tuliokuwa tunamwambia nafasi uliokuwa nayo wakati yupo Simba ni nafasi ambayo ya kitaaluma, sio ya kishabiki.
Inahitaji weledi.